Tunakuwa tunauoga. Bwana apewe sifa. Tunakuwa bado yani hatujachangamka. Tunatokaje hapo twende kwenye macho ya watu wengi kule, alafu hao yani wapate kutuelewa. Nikaona hapa ni sawa na kwenda kujididimiza kwenye shimo. Amen.
Amen.
Leo nimeona tu mfano hapa mdogo sana, na kila siku nazungumza kwenye vikao, vijana tuchangamke, vijana tuamke. Leo pokea wageni vijana yani kabisa hawana hata habari kabisa. Bwana apewe sifa. Yaani vijana hawana hata habari. Yaani inazidiwa mpaka na wakina mama, wabibi. Wakina mama mpo tayari wameshaamka. Vijana mtajivuta, mtajivuta, mtajivuta. Yaani utapiga mziki, utalia. Vijana wengine naona leo hadi wanafunga na viatu. Yaani afunge kiatu ndo aamke, ndo aje apokee mtu. Kweli hiyo ni ibada? Wewe ndio kijana unayetegemea wewe. Kijana muda wote, mwanajeshi siku zote lazima awe tayari kwa wakati wote. Yaani hapo kuja jambo la kijana, lazima vijana waamke faster. Bwana apewe sifa. Sasa tunataka tuziondoe hizi roho ambazo bado zipo kwa vijana. Na hisi kuna kipindi nilizungumza na vijana baadhi, nikawaambia unapoingia kwenye lango hili, unapoingia kwenye mlango huu, ondoa ile roho ya kwamba wewe ni mgeni. Bwana apewe sifa. Ondoa kabisa ile roho ya kwamba mimi ni mgeni, sijui nitafanya kitu fulani watanionaje. Kama unafanya jambo la kimungu, hakuna atakaye kuona wewe ni mgeni. Sema vijana ambao mpaka leo mnao vijana ambao mmekuja toka enzi hizo, lakini bado mna roho ya hofu. Amen. Bado mna ule moyo wa hofu, sijui kanisa itanionaje. Ujasiri ndani yetu hatuna. Bwana apewe sifa. Yaani ule ujasiri ndani yetu hatuna. Sasa kama vijana tunapokosa ujasiri ndani yetu, vijana tukikosa ujasiri ndani yetu, elewa kanisa pia na lenyewe litakuwa limekaa katika mstari ambao yani baadhi ya mambo yatashindwa kwenda kwa sababu ya vijana. Sasa zote nasema nguzo ya kanisa ni vijana. Vijana mkilegea, vijana mkilala, kuna dalili kubwa sana ya kanisa kulegea. Sio kulegea kwenye maombi au sio kwenye kazi za kanisa, sababu asilimia nyingi ya vitu vya kanisani vinafanywa na vijana. Hivi mnaonaje leo wakina mama tuwaambie waje waseti mziki asubuhi, waje wapange viti, waje sijui wafagie kanisa na sisi vijana tupo. Mnaonaje hivi? Inaingia hiyo? Haingii. Kinachotakiwa ni sisi vijana tujitoe. Bwana apewe sifa. Na tunapojitoa ndo dalili ya ndo tunapozidi kwenda kupata nini? Baraka. Haleluya. Hapo nilikuwa sijaanza kufundisha, hapo nazungumza tu. Bado sijaingia kwenye somo kabisa. Bwana apewe sifa. Kwa sisi vijana tukisimama tunakanyaga hapa kanisani. Kuna wiki hii ndio ile iliyoisha. Nimeingia hapa ndo mzee wa kanisa anasimama aseme Bwana Yesu asifiwe, ni muda wa kufungue ibada, ndo naingia mlangoni. Kwa nini nimeingia hata ibada bado haijaanza? Hapo ndo nimechelewa. Lakini ukuta kabisa sijui wanaomba wanaimba, ni ngumu sana. Inatokeaga lakini ni ngumu. Kama wewe fundi mtambo, kila yaani hizi wiki hizi za karibuni hizi zote unachelewa. Na ndio maana nikakwambia hebu acha nikupe nafasi kwamba wiki mbili nitakuwa nasimama DJ, wiki mbili nasimama wewe. Naona hadi zile wiki ambazo nitakiwa usimame wewe na zenyewe unachelewa. Yaani ninapofika kwenye swala la ibada, chakula sawa ni cha muhimu mwilini, lakini inapokuja swala la ibada, wewe kama kijana, ikiwezekana acha hata kunywa chai. Bwana apewe sifa. Acha kwanza kunywa nini? Kunywa chai. Njoo kwanza ibadani. Tena kama wewe unajua unakaa huku kwenye mitambo, yaani wewe kama unajua unakaa huku, acha hata kunywa chai. Shuleni mnaenda, mnakunywa chai asubuhi shuleni mnapoingia.